Hadithi ya Ummi al-Mu'minin Ummi al-Hakam Zainab bint Jahsh radhiyallahu ta'ala anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dakhala alayha fazi'an. Hii hadithi ya Ummu al-Hakam Zainab bint Jahsh ambaye ni mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuelezea kwamba siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam aliingia kwake kwa fadhaa au kwa mfadhaiko, hali ya kuwa anaogopa. Dakhala alaiha faz'an ay khaifan. Na katika riwaya inda Muslim imekuja kwamba kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yawman fazi'a muhmarran wajhuhu, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoka hali ya kuwa anaogopa kwa mfadhaiko, hali ya kuwa uso wake ni mwekundu. Na katika riwaya istayqadha min naumihi wa huwa yaqul, na katika riwaya kwamba Mtume aliamka katika usingizi wake hali ya kuwa anasema la ilaha illa Allah wailun lil arab, wailun lil arab. Mtume aliamka akisema la ilaha illa Allah, yani kwa maana Mtume anasimama na anaamka hali ya kuwa anasema maneno haya, anasema ole wao Waarabu. Hii ni kalima ambayo inaashiria adhabu, kwamba watapata adhabu, watapata matatizo. Min sharrin qad iqtarab, kutokana na shari ambayo inakaribia. Haya ni maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyasema kwa mfadhaiko, na hii la ilaha illa Allah akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa ni taajuban minhu alayhi salatu wasalam wa khaifan, hali ya kuwa anaogopa alayhi salatu wasalam. Akasema akiwa anashidia haya mambo katika ashratu saa, katika alama miongoni mwa alama za kiyama, akasema futiha al-yawma min radmi Yajuj wa Majuj, leo hii imefunguliwa katika ukuta au kizuizi cha Yajuj na Majuj, mithlu hadhihi, mfano wa hivi. Wa halaka bi isba'ihi al-ibham wallati taliya, Mtume akawa ameweka mviringo kupitia kidole chake cha gumba, kidole gumba na kidole kinachofuatia, kidole cha shahada, akafanya hivi alayhi salatu wasalam. Tumeelewana vizuri mashekhe? Akawa amefanya hivi, akaweka, kwa maana wamefungua sehemu kama hiyo, kama hii, kwa vile alivyoashiria Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ummul Mu'minin na Ummul Hakam Zainab bint Jahsh radhiyallahu ta'ala anha anasema faqultu ya Rasulullah anahlik wa fina as-salihun, hivi tutaangamia hali ya kuwa katika sisi kuna wema? Hivi tutaangamia hali ya kuwa katika sisi kuna wema? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu akasema naam, ndiyo. Idha kathura al-khabath, yatakapokuwa machafu yamekuwa mengi, ikiwa uovu umekuwa ni mwingi na watu wema wamekuwa ni wachache, hapo sasa ikija adhabu ya ummu salihin wat-talihin, hiyo adhabu itawakusanya watu wema na watu waovu. Kwa hapa tunapata faida gani katika hii hadithi? Tunapata faida kwamba ni wajibu kufanya al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Hii ni wajibu juu yetu kwa kila mmoja, kuamrisha mema na kukataza maovu, kama kila mmoja ana wajibu huo. Kwa nini? Kwa sababu itakapokuwa tumeacha kuamrishana mema na kukatazana maovu, Tukaacha kunasihiana, basi adhabu ikija haitowatazama wale waovu peke yao, itawakusanya vile vile hata wale watu wema. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akiwa ashawaangamiza watu wote, basi kila mmoja atafufuliwa kwa nia yake na kwa matendo yake, kama ilivyokuja katika hadithi nyingine ambazo tutakuja kuzisoma insha Allah tabaraka wa taala. Kwa katika hadithi hii ambayo ni almuttafaqun alayhi, kuna uwajibu wa kukithirisha nasaha kwa watu, kunasihiana sisi kwa sisi, ili kuweza kuyapunguza maovu au kuyaondoa kabisa, ili watu wote wawe wema, ili kuweza kuondoka na halak, kuangamizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya wingi wa uovu katika dunia au katika ile sehemu ambayo watu wanaishi. Hadithi nyingine katika masala ya al-amr bil ma'ruf ni hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, iyyakum wal-julusa fi at-turqati. Hii hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anatahadharisha, tahadharini na kukaa njiani, tahadharini na kukaa vibarazani, vijiweni, kwenye maskani. Mtume anatukataza hilo. Sasa masahaba wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqalu ya Rasulullah, ma lana min majalisna buddun, wakasema sisi hatuna namna, lazima tukae katika vibaraza, tukae hapo, tunakaa tunabadilishana mawazo, tunazungumza kadha na kadha, natahadathu fiha, katika hizo majlisi tutazungumza, tutabadilishana mawazo, huyu ana hiki na huyu ana kile. Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa akawapa mwongozo kwamba itakapokuwa sasa mmekaa kwenye vibaraza, mmekaa njiani, kwenye maskani, sehemu ambayo ni at-turuqat, maeneo ambayo watu wanapita, sasa chukueni mwongozo huo kwa watu ambao mnakaa vibarazani, mnakaa njiani. Fa idha abaitum illa almajlisa, kama mtakuwa hakuna namna, yani fa idha abaitum, kama itakuwa hakuna namna, sio kama ikiwa mmekataa, la, sio maana ya kusema sahaba wao walikuwa ni wanamtii mtume moja kwa moja. Leo kama mtume angesema kwamba moja kwa moja hamna kukaa, wasingekaa tena, lakini mtume aliwaamrisha amra irshadi, kwamba na kuongozeni sasa na kupeni irshadi, yani si kwamba ni amru alladhi yaqtadi madha alwujub, sio hiyo, ilikuwa ni mwongozo kwamba msikae. Tumefahamiana hapo, msipendelee kukaa kwenye vijiwe, kwenye njia, kwenye kadha, kwa sababu watu wanapita. Sasa na wao wakamwambia, ya Rasulullah, sisi tunakaa pale tunabadilishana mawazo, tuna kadha kadha na kadha. Mtume akamwambia, sasa ikiwa hakuna namna kwamba na nyinyi mnataka mkae kwa ajili ya lengo hilo, fa'atu tariqa haqqah, basi njia ipeni haki yake. Maadamu hakuna namna, lazima mkae, basi njia ipeni haki yake. Qalu wa ma haqqu tariq, wakamwambia ya Rasulullah, ni nini haki ya njia ya Rasulullah? Akasemaje alayhi salatu wasalam, ghadhu albasar. Ghadhu albasar ni kuinamisha macho, kuinamisha macho msione haramu, kuinamisha macho msione haramu. Kuna mambo ya haramu yatapita, au mtakodoa kodoa macho mpaka mtu anapita pale anajihisi jambo kwamba labda bado watu wameniangalia au anashindwa namna ya kupita. Lakini mtakapokuwa sasa mmeinamisha macho mnafanya mambo yenu, basi inakuwa ni raha mtu kupita, ili mtu asijihisi jambo baya. Wakafu al-adha, qadhu al-basar wa kafu al-adha, kuondoa udhia, kuondoa udhia katika njia. Lazima muondoe udhia. Jayyid. Kwa nini maana ya kuondoa udhia ya ikhwata? Yani kuondoa udhia ala al-marra au anil marra, msiwaudhi wanaopita. Muondoe udhia, msiwaudhi wale wanaopita njiani. Nyinyi ndio mnakaa mnazungumza mazungumzo mbalimbali, lakini sasa msiwadhuru, au wakapita pale mkaanza kuwasema. Waraddu salam, mtu akipita akasema assalamu alaikum, Akakusalimieni, itikieni salamu. Waraddu salam, na kuitikia salamu. Wal amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar, na vile vile kuwaamrisha watu wema na kuwakataza maovu pale mtakapokuwa mmeona munkar, mtoe nasaha. Hiyo ndiyo haki ya njia kwa wale ambao wanakaa katika vibaraza, wale ambao wanakaa katika maeneo ya njia, kwenye maskani, maeneo ambao watu wanapita, basi lazima njia waipe nafasi yake, njia waipe haki yake. Nini haki ya njia? Yani haki ya njia ni kuinamisha macho chini, sio kila mtu anayepita wanamtazama, ikawa inasababisha sasa wataanza kumsengenya, wataanza kadha na kadha. Kuondoa maudhi, wasimdhuru mtu anayepita pale kwa maneno wala kwa vitendo. Waitikie salamu, mtu akipita akisema assalamu alaikum, wasikae kimya. Wal amru bil ma'ruf, waamrishe mema, wanahyu anil munkar, na wakataze maovu. Hii ndiyo haki ya njia kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa huu ni mwongozo ulikuwa mzuri kwa wale ambao wanakaa njiani katika vijiwe.
Pata faida mbalimbali kutoka Markaz Imam Al Muzani na nje ya Markaz Imam Al Muzani kupitia chaneli yako pendwa ya Al Muzani Online TV.